Nikasema natambua kwa nini gharama za bidhaa hapa Pemba ziko juu. Sababu yake ni gharama za usafiri. Ilikuwa mzigo ukitoka China au ukitoka Dubai, kwanza unaenda kushushwa aidha kwenye bandari ya Mombasa au bandari ya Dar es Salaam. Ukitoka pale unakuja kushushwa bandari ya Malindi Unguja. Ukitoka Malindi Unguja ndo uje Pemba. Huu mzunguko wote huu, kila hatua unapandisha bei. Kwa hivyo bidhaa hapa Pemba ni za juu kwa sababu hiyo. Leo tumeambiwa hapa meli zitaweza kutoka China, kutoka Dubai, kutoka India moja kwa moja kuja mkoani. Hakuna sababu kwa nini wafanya biashara waendelee kuuza kwa bei za juu. Kwa hivyo nichukue fursa hii kutoa wito kwa wafanya biashara wetu. Kwanza waitumie fursa hii ya kuleta mizigo yao moja kwa moja kutoka nje kuja Pemba, lakini pili, hakuna sababu tena ya kupandisha bei za bidhaa kwa sababu sasa usafirishaji utakuwa ni wa gharama nafuu sana. Na kwa bahati nzuri, ndugu zetu hawa wa CMA wametuahidi ya kwamba watatoa bei maalumu kwa makontena yanayotoka nje kuja moja kwa moja hapa mkoani. Wafanyabiashara mliopo hapa, natoa wito kwenu, mtumie fursa hii. Leo hakuna sababu tena ya mchele unaotoka Pakistani au India ukazunguka kwenda Mombasa au Dar es Salaam, ukienda Malindi Unguja, halafu ukaja Pemba. Uje moja kwa moja ili mapembe yale yawe na gharama nafuu. Nini lengo la kufanya haya? Lengo letu ni kurahisisha usafiri wa mizigo na abiria na hivyo kukuza uchumi na kuchochea ukuaji wa sekta nyingine kama vile za utalii, biashara, ujenzi, uchukuzi pamoja na uwekezaji. Ukiifungua nchi kupitia bandari, viwanja vya ndege na barabara, utalii utaongezeka, biashara itaongezeka, uwekezaji utaongezeka, kila nyanja katika uchumi itapanda juu.
Mara ya kwanza meli ya makontena inaingia mkoani, wakati ambayo mengi yashasemwa, lakini kuna bandari ya Shumba, ujenzi unaendelea na itasaidia sana Mheshimiwa, wananchi wa Pemba na wafanyabiashara wa Pemba kufungua korido mpya ya biashara kwenda Mombasa. Jana nilikuweko huko, ujenzi unaendelea. Lakini pia Mheshimiwa, bandari yetu ya Weshi nayo hiyo umeshatupa mipango ya kuiendeleza. Tutaendeleza sehemu ya majahazi ili kukuza biashara za wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini pia kujenga hifadhi ya mafuta ambao Pemba hapa ndani ya miezi 2 hifadhi ya mafuta ya pale kuwe hakuna usumbufu wowote wa upatikanaji wa bidhaa hiyo.
Ni 6.7 ziliwekezwa katika kuweka miundombinu tuliyokuwa nayo hapa, ikiwemo ujenzi wa eneo la kuhifadhia mizigo, ukuta ambao unazuia kumumunyika, pamoja na kufanya maboresho katika gati ya kuhudumia meli. Na wakati huo huo pia takriban bilioni 4 zimewekezwa katika kuwekeza kwenye vifaa vya kuhudumia mizigo ya makasha. Tukiangalia tuna vifaa vya reach stacker mbili ambazo zina uwezo wa kuhudumia tani 45 kwa kila kifaa. Tuna kreni yenye uwezo wa kuhudumia mizigo hadi ya tani 90, pamoja na tuna digital weighbridge ama mizani ya kidijitali ambayo itawezesha mizigo inayosafirishwa nje nchini kuweza kupimwa hapa hapa ndani ya maeneo bandari na kuiwezesha kwenda nchini.
Sisi tuendelee kukushukuru kwa usimamizi wako huo, na kwa kweli mwanga wa matumaini tunaendelea kuuona, kwa sababu jambo hili la leo kama ulivyosema mwenyewe litakwenda kupunguza gharama za maisha, lakini pia na kuongeza ajira kwa wananchi wa maeneo haya na maeneo jirani. Sisi tunaendelea kukushukuru na tunaamini kwa kasi na mipango iliyopo, kazi hii itaendelea kufanywa zaidi.